Tumalize na tear gas. Alafu tear gas, tear gas. Wewe kwanza Ruto, Ruto kuja waondoe maaskari wote. Maaskari wanakulana huko.
Wewe rudisha, rudisha.
Kesho ulikuwa? Kesho ulikuwa?
Usalama hatuna, tunapata wakora kila saa. Kwa mwezi mmoja unapata tumeporwa kama mara tatu ama mara nne. Unaona, inaonekana hiyo ni per week mara moja, per week mara moja. Mimi mwenyewe nafanyanga kazi ya car wash pale, inabidi hata nifunge kazi yangu saa 11 ndio niende nyumbani. Hiyo wakora wasinikute wapi? Hapo town. Unapata kila siku tunahangaika, kila siku marisasi inalia ndani ya town. Majina yangu Tyson Lokuripita.
Nyinyi mwelewane mtu mmoja.
Kwa majina ni Furaha Zablon, mkazi wa hapa Kisima. Na ukituona tumesanyana hapa, tuko na machungu sana kama wakazi wa Kisima, vijana, wamama, wazee, wote hatujafurahia. Jana kitendo ilifanyika jana ni kitendo ingine mbaya sana ambayo haijaifurahishi. Wezi wanawezaje kuja watulie kama 30 minutes? Wanatulia tu, wanaiba pole pole, pole pole, pole pole. Hakuna haraka, hata hawakimbii. Wanaingia mpaka kwa maplot. Maaskari wanafanya kazi gani? Kambi ya askari itolewe huko chini, iletwe hapa town. Na kama si town, watolewe kabisa basi.
Iba, mi ni mkazi wa Samburu County, nimezaliwa huku, nimelelewa huku, lakini tangu nikuje Kisima, nimekuwa 10 years hapa. Kisima hakuna amani. Nimeishi hapa hiyo mwaka 10, nimeporwa 10 times. Hakuna siku utasikia local ameporwa, others, kila saa ni others. Mi naomba tafadhali serikali, kama mko, mtuangalie tafadhali. Hata kama ni business community, basi ndo tutaweza kukaa chini tuongee, tafadhalini. Tukae chini tuongee ili tuweze kujisaidia. Kwa sababu hii kutafuta pesa na hauna amani, hakuna venye tutaishi hivi. Na tunaporwa, tunapeleka kesi kwa askari, hakuna kitu inafuatiliwa. Unasikia DCI leo anakufuata, kesho kutwa hakuna story, imeishia hapo. Umepata watu, umeleta, unaambiwa huyu ndo alikupora, hakuna evidence, unaambiwa story itaisha tu, hakuna kenye, at the end of it all haiendi anywhere. Sisi ni Wakenya, jameni. Msikuwe mnashughulika kwingine na mmesahau huku. Mnataka kura zetu, mnakuja kutafuta kura huku saa zile mnataka kura. Kwa hivyo tunaomba tafadhalini mtusaidie. Hii ikuwe ya mwisho, hii ikuwe ya mwisho. Hatuwezi kuwa tunaporwa kila siku. Hata uchumi itaenda, wengine wetu tuko na maloan. Tunashindwa kulipa loans kwa sababu kila ukitafuta inakujiwa. Kila ukitafuta inakujiwa. Naomba tu mtusaidie tafadhali.
Na hii ni mara ya, hata sijui ni mara ya ngapi, insecurity imekuwa very high Hapa Kisima Town, maduka kuvunjwa, watu kuibiwa mali yao. Na jana jioni tu ilikuwa 7 PM, wakora walikuja hapa, walipiga marisasi kama mara 16, 15, na wamezoea kuiba watu, kuiba hapa. Kile ningependa kusema kama representative wa watu wa Kisima ama Samburu West constituency, na ni Kisima na Suguta Town, tumekuwa tukiona a lot of laxity kutoka askari ambao wako hapa na ambao wanapaswa kulinda watu, kwa sababu uelewi ya kwamba at 5 PM askari anafanya nini kwa kambi? 5 wanapaswa kuja kupiga patrol na kukua kwenye town kuhakikisha ya kwamba watu wanafunga kazi yao vizuri, kwa sababu tumejua hata the timings ya hawa watu. Inafika hiyo masaa ya jioni, saa ile watu wanafunga biashara yao na pesa zao, ndio wanakuja kuvamia hawa. Kwa hivyo mimi naungana na hawa kusema ya kwamba na hata sio mambo ya kusema ati ni askari wangapi, it is about commitment. Mkitaka kufanya kazi na ukiwa na commitment ya kufanya kazi yako ya kulinda watu, utaifanya. Lakini tukisikia kwamba kazi ni kuzunguka kwa mabaa, kuitisha watu pesa, kwenda kusumbua watu kwa barabara na haulindi watu, hiyo ni makosa sana. Kwa hivyo tumekubaliana na DCC na hao wengine wote, tumesema ya kwamba waangalie, walete watu hapa karibu na town, kwa sababu pia watu wanasema wako mbali kidogo na town, lakini hata si mbali, na wako na gari, wangetaka wangekuwa hapa in 5 minutes kama wangetaka. Hata 2 minutes wangekuwa hapa. It's not about hata kukua mbali, ni commitment yao ya kufanya kazi yao ya kulinda watu. Pia tumezungumza na DCC, hii NPR ambao wanapatia watu washirikiane pia na askari. But also NPR haimaanishi pia askari wakose kufanya kazi yao. They are being paid by taxpayers' money na wanapaswa kufanya kazi. Kwa hivyo tumekubaliana na hao wahakikishe wakuje karibu na town, na hata kukuja karibu na town kama hakuna commitment, hata hawatatoka karibu na town. Commitment ndio tunataka ya wakuje wafanye kazi, wapige patrol kila siku, na sio siku mbili, siku tatu, kwa sababu leo watu wameandamana. Ikuwe ni kitu ya kawaida mpaka Kisima Town ikuwe safe, watu waweze kufanya kazi yao.
Ya leo imebidi tuwe na mkutano ya usalama ya dharura. Tumeongea na wakazi wa Kisima, wafanyabiashara, wakazi wa vijana wa bodaboda. Tumekubaliana kutekeleza mikakati kiasi ya kuimarisha mambo ya usalama ya Kisima. Kwanza wametoa malalamishi ya police station au police post iko mbali. Tunaangalia njia ya kuileta karibu kwa chiefs camp ambayo iko tu kwa town, ili wakati jambo ikitokea response itakuwa ya dharura. Ya pili, tumeangalia mambo ya askari wa akiba. Tutaangalia uwezekano ya kuongeza wale askari wa akiba, idadi yao iongezeke kwa hii town, vile tuko na wengine lakini ni wachache na kazi ni mingi, wanachunga shule, wanachunga soko na wanachunga kila mahali. Na ya tatu, upande ya patrols, tumekubaliana na County Police Commander na timu yake, watakuwa wanaanzisha hizo mapatrols mapema, kitu saa 11 waanze, because ile trend ya uhalifu ya hapa huwa inafanyika jioni ya mapema, kitu saa 1, saa 2 hivi. So watakuwa wanaanza kushika doria, wafanye hizo patrols and beats mapema. Na ya mwisho, tumekubaliana na wakazi wa hapa, mambo ya usalama ni ya sisi sote. Tukiona shida yoyote au tuko na habari yoyote ambayo tunashuku jamaa anaweza kuwa mhalifu, watupashe habari